Katika hatua ya pili, baada ya kuwa tumeshamaliza kupata username na password ambazo tunatumia kwenye system yetu, baada ya kuingia hapa sehemu ya kwanza kabisa kuna new student registration. Hapa new student registration unaweza kumregister mwanafunzi mmoja mmoja. Kwa mfano una click hapo tu, unaandika jina la mwanafunzi, labda anaitwa Irene, Albert Sanga, ndo mwanafunzi huyo Irene. Vizuri, mwanafunzi jina andikwa herufi kubwa. Kisha hapa ni form 1, una click save. Baada ya kuclick save, unakuja mwanafunzi mwingine hivyo hivyo. Sasa hii inaweza kuchukua muda mrefu kwa sababu wengi tuna wanafunzi huwa tunaandika kwenye Excel. Tumeweka hapa namna nyepesi kabisa ya kuingiza hawa wanafunzi kwenye Excel. Kwa utaklik hapa, utakuja kwenye import student from Excel. Utaklik hapa kwenye import student from Excel, itafungua hii page. Hii page inaonyesha kwamba kuna sample file hapa ambayo ukiweka majina yako yanaingia moja kwa moja kwenye system. Kwa hiyo utaklik hapa mara moja. Baada ya kuklik mara moja, unaona kwenye download imekuja hii hapa sample file. Kwa hiyo utafungua hii sample file hapa kwenye download, utaklik kidude cha pembeni na kisha utakliki kwenye open. Ukikliki kwenye open, hii ni Excel, kwa hiyo itatumia Excel kufungua. Hii ni sample file namba 12. Kwa hiyo unaweza kufungua Excel ya kawaida. Nikafungua hili faili langu. Hii ni Excel ya kawaida. Nimefungua Excel na hii ndio faili langu. Ili faili unavyoona, hii ndio ile sample file ambayo nimedownload. Jina yake ni hilo hapo, imeandikwa sample file 12. Kwa hapa sehemu ya kwanza imeandikwa paste student name. Ukiexpand hapa, kama ni mtumiaji wa Excel nafikiri tunaelewana vizuri. Ukiexpand hapa unaona hapa kuna kupaste student name, hapa kuna kupaste class. Hizi class zimeandikwa hapa. Kwa mfano mimi nilikuwa na register form 1, nita click hii mara moja, nitacopy hiyo kisha nitapaste hapa kwenye class. Kwa mimi na register wanafunzi wa form 1. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye paste student names, nitakopi majina yangu kule kwenye Excel na kisha nitakuja nitaweka hapa, au kama ni mwandishi naweza kuandika hapa hapa. Kwa mfano sina majina lakini nataka niandike kama Ahmed Morali, Isaac Majura, Samuhari, Jumanne, Sanga Mageso, Zainab Kahamba. Hakikisha nitakuja hapa kwenye class, hakikisha kwamba hizi class zimeenea mpaka jina la mwisho. Kwa hiyo nita click hapa kwenye class, nita drag mpaka hapo. Kwa hiyo nimeshamaliza. Nikimaliza hapa mimi nitakuja hapa nita save hili faili langu. Itaniuliza do you want to keep this format? Nitasema yes. Usiseme no, sema yes. Kwa hiyo tayari nimesave wanafunzi wangu kwenye hii sample file. Kwa hiyo nitarudi hapa kwenye hii system yangu hapa, nitakuwa sijafunga na kuja hapa kwenye choose file. Hapa kwenye choose file nitaenda kwenye download, ambapo mara nyingi Windows zetu tunakimbilia kwenye download hizi file. Hii hapa nitaklik mara moja hii kwenye hii file yangu, alafu nitasema okay. Nitaiona hapa imekuja jina lake, kisha nitaklik hapa kwenye import. Nikiklik hapa kwenye import, nikipewa hii message kwamba import successful, nitasema okay, na kisha nitarudi huku home kwenye system. Nitaona je, wanafunzi wangu wapo? Nikiklik hapa nitaenda kwenye view registered student. Nikiklik mara moja, hawa hapa wanafunzi wangu wote wapo ambao nime import kwa njia ya Excel, jina la mwanafunzi na darasa. Inaweza ika import muda mwingine na information nyingine labda ambazo huzitaki, unaweza ukadelete, au jina ambalo hulitaki utadelete. Kwa hapa tayari nimekuonesha namna ya kuweka Majina yote kwenye system. Sasa video inayofuata tutaenda kwenye kuweka marks pamoja na kuprinti mikeka. Tuwe pamoja.